Okay. Leo tujifunze kuedit picha au kuweka picha katika slideshow. Wengi wanapenda kutumia watu hao. Cha kwanza inabidi uwe na app ya photo video editor. Hii hapa unaweza ukadownload photo editor au video editor yoyote, kisha unaanza hapa. Hapa kuna start, kuna setting, kuna maalbum. Hii ni photo video maker. Unaanza hapa start, kisha start moja kwa moja na kupeleka kwenye picha zako au video zako, lakini lengo nataka tuweke picha katika slideshow. Una select picha, unachagua hizi picha, unachagua picha za kuweka kwenye slideshow. Labda nataka kumtumia rafiki yako, unazichagua hizi picha. Ukishazichagua kisha unaona hapa unapiga tiki, zimetokeza tayari. Okay, unaona kabisa tayari imeshaanza kukaa kwenye slideshow kwamba umeshaweka. Lakini hapa kuna vitu kadhaa unaweza ukavifanya, Kuna music, unaweza ukaweka music, unaweza ukaweka doubling, unaweza ukaweka subtitle au neno, ukafilter, alafu uka edit clip. Lakini tuangalie namna ya kufanya subtitle. Unabonyeza kwenye subtitle hapo, ukishabonyeza unabonyeza kwenye A hapo. Lakini hapa kuna style, kuna color, kuna size, and then utachagua style gani unataka maneno yako yatokee pale. Unaona kwamba hapa kuna maneno mengi, kuna vitu vingi style ameviweka. Unachokifanya select, unachagua hapo labda, kisha select tayari, una add, kisha add, unatafuta namna ya kuandika neno, una add, napiga tiki hapo, alafu kuna color, unaweza ukachagua color iwe color gani, rangi gani. Unaona pana rangi hapo, zinabadilika rangi hizo kwamba unataka kuweke rangi gani. Alafu na size, je, unataka kutumia size gani? Unaona size inaongezeka hapo, size inaongezeka, Size inaongezeka. Style unataka kutumia style gani? Naangalia style gani unataka kutumia. Alafu notion umefanya hivyo. Labda unataka kuandika neno hapo, nasema hivi, labda tunasoma. Kuandika neno hapo, tunasoma, tunasoma, naandika, afu unaongeza na unabonyeza kwenye add hapa, kisha add naandika hapo tayari, kisha add kwamba tunasoma. Kisha fanya hivyo, unapiga tick, unakuja juu pameandikwa edit subtitle, alafu kuna alama ya tiki, unabonyeza alama ya tiki kwamba tayari nafanya loading. Alafu kama nataka kuongeza sound track unaweza ukaongeza, lakini kwa tuishie hapa, tutaangalia sehemu ya pili namna ya kuweka picha kwenye slideshow. Unaona tayari slideshow inafanya. Ukishamaliza hapo, unabonyeza hapa kwenye done, alafu inasema please be patient while exporting video. Hapa ndo ina export video yako, yani inaitoa video yako uliyoitengeneza tayari kwa ajili ya kuiangalia. Unasubiri kwa muda kadhaa mpaka iweze kuexport. Subiri hapo ina export mpaka itakapofika 100% ndipo itakuwa imemaliza. Kwa hiyo jitahidi kufuata hatua mpaka utapofika kwenye hatua ya export.
Export tayari hii hapa imeshatengeneza hapo, hii hapa tayari slideshow tumeshaitengeneza kama mnavyoiona, ishapendeza kabisa. So unaona eh? Okay.